Hiyo wale walioipokea si walisoma wakajua ni rufaa, kwa nini waliipokea? After all, waziri sio mahakama kwamba ana namna yake ya kupokea hizo vitu, lakini mwisho wa siku walipokea. Ya, na tumemtajia hapo misingi ya sheria, overriding objectives na nini, kwamba hiyo sio hoja. Na tukasema kwamba kama na tukamlazimisha, tumesema kwamba tunamtaka afanyie, maana amesema ameshindwa kufanyia kazi rufaa, hajatoa substantive decision. Sisi tumemwambia tunakutaka utoe uamuzi sasa wa hizo hoja tulizozitolea, ni kwamba usikimbie, kama neno hilo halitaudhi sana, usikimbie kimbia, nitoa hoja, jibu hoja yetu. Na tukamwambia kwamba tutachukua hatua nyingine za kisheria kama hatajibu. Lakini kuhusu hii barua, kuhusu ile hoja ambayo nilisema ile ya kwamba barua haijawekwa saini na kwamba haitambuliki na wizara, tumwambia pia haina mashiko. Tukamwambia kwamba ni wizara hiyo hiyo iliyopeleka jeshi la polisi kuzuia shughuli za ibada za wateja wetu na kuamuru kukamatwa waumini kadhaa, nimewataja kwa idadi yao, mnamo siku ya tarehe 2 Juni 2025. Sasa haiwezekani wizara moja, hata kama waziri hajatuma, nenda kakamate. Tunaashumu kwenye siku na vitu wanafahamu wenyewe, inaitwa situational report. Lazima kila siku wanapeana hali ya usalama sehemu fulani iko hivi, tumekamata watu wangapi na nini kwa sababu fulani. Na swala la kukamata waumini au kufunga makanisa ya Glory of Christ Tanzania Church, hatuamini kwamba ni habari ambayo inaishia kwa katibu kata. Hatuamini hivyo. Ni habari ambayo kwa kweli au uamuzi au utekelezaji ambao unafika kwenye ngazi kidogo za juu kidogo. Lakini hata wasemaji wenyewe waliojitokeza ni wasemaji ambao bila kuwakosea heshima wengine, ni wasemaji wazito. Sasa ndio tumemuuliza hapo Mheshimiwa Waziri, hawa ina maana sasa wao walikuwa, yani walitoa wapi hiyo nguvu, ujasiri, na kwa nini mpaka kesho hawajazuiwa? Na kama nilivyosema, basi kama ile barua kwa sababu haijasainiwa na wizara haitambui, again toeni tape watu wasali. Ndicho tunachosema kwenye kwa tumemjibu tena waziri ya, na tukamwambia pia kwamba kuhusu tofauti wa majina mwisho wa siku ni kukosa umakini kwa mwandishi, wala sio kosa letu sisi. Lakini sisi tunachojua ni kwamba mwisho wa siku Glory of Christ Tanzania Church haijawahi kufutiwa usajili ya. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye kusubiri upokeaji wa hoja za upande wa pili, maanake wenzetu walikuwa wameomba mpaka leo tarehe 13 walete kiapo kinzani. Tarehe 13 inaisha saa 6 usiku kwa mjibu wa siku hizi kuna kitu kinaitwa online filing system, unafile kwenye mtandao. Kwa kanuni zinasema inaisha saa 6 usiku. Kwa hiyo baada ya uamuzi kusoma, mimi nimeomba kwa jaji kwamba kuna matukio yametokea ziada ambayo tunaamini tunapaswa kupeleka taarifa za ziada kwa kiapo mahakamani. Kwa nimeomba mpaka tarehe 10 na niliomba mpaka tarehe 16, lakini mahakama imesema ili kuepuka matatizo, mara mtandao uko chini nini, nimeongeza mpaka tarehe 17. Sorry, niliomba mpaka tarehe 17, lakini nimeongeza mpaka tarehe 18. Jaji ameongeza siku moja kwa busara kwamba msije mkajibana sana halafu mkapata matatizo mkaja kunililia. Maana yake nini? Kwamba mimi nilikuwa naomba siku chache kwa sababu umati huu ni 0.0.01 ya watu ambao wanasubiri kwa hamu majibu na hawaombi kitu kikubwa. Hawaombi biskuti, hawaombi maji, wanaomba kwenda kusali. Kwa hiyo hilo jukumu mimi linanikereketa moyoni, ndio maana nilikuwa nataka hebu nikimbie mbio mbio iamuliwe inavyoamuliwa, alafu twende ngazi nyingine. Lakini kama nilivyosema, wanasema Kiingereza needs must, yani kwamba kwa hali ilivyo hebu tuwe na subira. Ndio maana tukapewa muda huo. Kuna wenzetu sasa upande wa serikali nao yale majibu yao yale, kwa sababu sasa watapaswa kujibu kiapo chetu cha awali na hichi cha nyongeza ambacho jaji tutafaili tarehe 18. Kwa watajibu kwa pamoja, wamepewa nyongeza ya muda, watajibu tarehe 25, kwa wamepata siku 7 kutoka tarehe 18. Kwa wataleta hoja zao za kwa nini tusipewe amri za zuio dhidi ya IGP na hao wengine ili kulinda hadhi ya kanisa la Glory of Christ Tanzania Church. Na mimi tena nimejibana zaidi kwamba niliomba siku mbili mpaka tarehe 27. Nafikiri walikuwepo kina Reverend pale, nimwambia bwana wasije waumini wakaniua. Ilikuwa utani of course. Yani maana yangu haikuwa maanisha kuniua physical, alikuwa anamaanisha kwamba kuna pressure kubwa, watu wana shauku, wana kiu. Yaani watu sawa wanasali majumbani kwao na nini, lakini wanaposali kanisani ni tofauti. Ya, kwa hiyo lakini jaji kwa busara akanipa mpaka tarehe 30 mwezi wa 6. Of course anaelewa kwamba wewe unaweza kuwa unaongea kwa pressure, lakini huyo wa kusaini anaweza kama mgonjwa au nini.
Ukapata changamoto. Serious, unaweza kwa sababu nitasaini siku mbili tu, mtu akapata msiba kafiwa na mama yake, utaanza kumkimbiza kwenye msiba saini. Ya, kwa hiyo mpaka tarehe 30. Sasa tutarudi tena mahakamani tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025 saa 3:30 asubuhi kusikiza yale maombi yale sasa ya pande zote mbili, hoja zetu za awali na za ziada dhidi ya hoja zao na majibu yetu ya mwisho. Tutasikilizwa tarehe 8 mwezi wa 7. Poleni sana. Poleni sana. Yeah, lakini nilikuwa naongea na viongozi. Mimi ni wakili tu. Yeah, lakini kwenye muda wangu najitahidi kusoma soma na kuangalia vitu viwili vitatu. Kwa kwenye filosofia ndogo tu niliwaambia kwamba ili kanisa ambalo limefika hapa, kuna watu walipata shida zaidi yetu au zaidi yenu. Kwa hiyo ibada ziko za aina mbalimbali. Kuna ibada hata ustahimilivu pia ni ibada, kutegemeana na mazingira. Kwa mazingira haya sasa hivi yanatutaka tufanye ibada ya uvumilivu. Kungekuwa kuna jibu la mimi kubonyeza kitufe ukutani kama unavyowasha taa ili watu wasali kesho, walisalie taifa wakiwemo watoto wangu mimi ningebonyeza kitufe wote mnisalie kwenye kanisa la Mbeya, la Iringa, la Dodoma, yote ya Dar es Salaam, yote 2000. Lakini mchakato uliowekwa na sheria ndio huo, hatuna namna, lazima tuvumilie. Lakini nimeongea na viongozi kwamba tumepokea uamuzi wa leo na sasa tutaona na baada ya kupokea barua hii sasa hii ya waziri hii ambayo inaikana ile barua ile. Make waziri kama nilivyosema, yeye amesema barua ile haitambui na sio halali. Si ndio jamani? Ya, kwa hiyo kuna mambo ambayo sasa ni technical, siwezi kushare na nyie, tutayafanyia kazi pia. Nimeongea na viongozi na Mapinduzi kwamba Jumatatu na kesi ya Antipas Tundu Lissu Mughwai, nikitoka naamini kuna vipande nitamalizia kitu kipya kisainiwe, kifailiwe kutokana na barua hii ambayo inasema wazi kabisa kanisa letu halijaguswa na chochote. Kuna mambo mbalimbali ya kisheria ambayo nayafanya, sasa kwenda kwenye details sasa hivi kwa sababu hapa tuko wengi. Ya, huwezi kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Ya, kwa hiyo jamani, kwa ujumla yangu yalikuwa ni hayo. Pale mahakamani isingewezekana kuongea kwa utulivu na kwa wingi huu kwa sababu tungeingilia shughuli za mahakama, tungeonekana sasa, unaona hao ndio maana wamefungiwa, au ndio maana umeelewa? Kwa ndio maana tukasema hebu tuandae mahali ambapo tutazungumza kwa utulivu, kwa busara, kwa nafasi bila kudisturb watu wengine. Ya, kwa hiyo namalizia kwa kusema kwamba nilikuwa naambia viongozi, uzuri ni kwamba kila mmoja anafahamu yanayotokea, kwa nini yanatokea, na hiyo tayari ni source ya nguvu ya kutufanya tupige moyo konde, twende mbele. Kama nilivyosema, mimi sio mchungaji, sina karma ya kuongoza kondoo au wanadamu wenzangu, lakini neno tu la kutia moyo ni kwamba hii ni ibada pia mnayopitia, ni ibada pia, lakini kuna watu walipitia makubwa zaidi huko Roma na Thesaloniki na wapi, walikuwa hawana wakili, lakini angalau nyinyi mna wakili Kibatala. Ya, kwa hiyo hata kama mkiwa mmenyong'onyea kabisa, mnaona hakuna mwanga, lakini mkumbuke kwamba tuna ofisi, tuna watu ambao wanatupigania kwa jasho na damu.
Haya basi, mimi nawashukuru kwa wale ambao hatutaonana tena, tutaonana basi tarehe 8 mwezi wa 7. Tunapigana, tunatumia ujuzi wetu wote. Nataka siku moja labda kabla sijamalizia mwaka 2016 tukio kama lilitokea. Tukio kama lilitokea kwa mikono yangu, tukapambana, tukaenda mahakama kuu, tukapata amri ya zuio, kanisa likaendelea kufanya kazi mpaka leo kutokea tena ya haya. Mwaka 2016 nilikuwa saizi mpaka na kitambi. Nilikuwa mtoto mdogo kabisa yani. Lakini tulipigania kanisa mwaka 2016. Yani ndio nilikuwa naanza anza tu uwakili. Ilikuwa kama hivi hivi. Haikufikia tu stage kali sana, lakini huku baba askofu ana kesi mbili, Kisutu nikamtoa zote, kanisa na yeye anataka kufungiwa, tukapambana, tulikuwa na kina baba Biagaze pale na nani. Ya, kwa hiyo mambo huwa hayabadiliki, sura tu ndo zinabadilika ya mambo, lakini mambo ni yale yale, lakini kanisa siku zote huwa linashinda. Nawatakia mchana mwema. Mniombee.